Jambo wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Radio Urumuri. Leo ni siku nyingine ambapo tumewaandalia kipindi kinachohusiana na masuala ibuka katika eneo letu la Maziwa Makuu ya Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, na hususan tutazungumzia kuhusu mgogoro au migogoro inayozidi kutokota au hata kuchemuka baina ya nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ilivyo desturi yetu, huwa sio maneno yetu ambayo huwa tunawapatia habari, huwa tunatafuta habari na thibitisho la habari hizo kutoka kwa watu wanaoaminika na mahali panapoaminika. Kwa hivyo kwa siku ya leo niko na Bwana Raoul Kayebo ambaye ni mzaliwa wa eneo hilo, si mbali na Rwanda na ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye ana uzoefu mrefu katika kufanya uchambuzi wa kina katika hali mbalimbali za kidiplomasia, kiuchumi na usalama katika eneo hilo. Ndio maana nilipenda nimkaribishe katika studio za Radio Urumuri. Raoul Kayebo, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na asante pia kwa wasikilizaji wa Radio Urumuri. Kwa siku mingi, miaka mingi tumekuwa pamoja na tunashukuru vile mnaendelea kutusikiliza na pia kutoa maoni kuhusu Radio Urumuri na vipindi vyake vyote. Mungu awabariki mahali popote mlipo.
Amina. Asante sana Bwana Raoul. Najua kwamba wasikilizaji na watazamaji wa Radio Urumuri wameisha kuzoea katika uchambuzi na vipindi ambavyo tumekuwa tukifanya katika lugha ya Kiswahili. Na kwa leo hii kama nilivyodokeza ni kwamba tunaenda kuzamia swala la usalama baina ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo hivi majuzi hususan wiki mbili zilizopita na sana sana katika wiki hii ambayo tumemaliza, kumekuwepo na mapigano makali baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalojulikana kama FARDC na kundi la wapiganaji la M23 au M23 kama ilivyozoeleka pale katika eneo la kwetu. Na lakini vita hivyo vilichukua mkondo mwingine, kwa maana tumeona ama tumesikia kwamba shutuma kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda, huku DRC ikishutumu Rwanda kuunga mkono, kusapoti ama kusaidia kwa hali na mali hususan kijeshi kundi la M23. Tuliona kundi la M23 likidhibiti, likichukua maeneo kwa kasi sana, haswa kufikia kwenye hata kituo cha jeshi cha kinaitwa Rumangabo, ambapo inasemekana kwamba iko kilomita kambi Kivu Kaskazini, na baadaye majeshi ya FARDC ya wakiwa na magwanda ya kijeshi ya Rwanda, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia likaonyesha vitambulisho vyao vya kitaifa na kadi za kijeshi, vitambulisho vya kijeshi na hata vifaa ambavyo wamekamatwa wakiwa navyo.
Rumangabo.
Na hivyo basi shutuma kali zikaanza, serikali ya Kongo ikishutumu Rwanda kwa kupigana kwa upande wa M23, na hiyo imekuja kufuatiwa na vikwazo vikali ambavyo vimechukuliwa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Rwanda, ikiwemo kufunga safari zote za ndege za Rwanda Air ama Air Rwanda katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bila shaka na angani, na vilevile kuita ama serikali kumuitisha balozi wa Rwanda nchini DRC ili aje katika aje kuhojiwa, serikali ya Kongo ikimfahamisha kwamba haikufurahia kuunga mkono kwa jeshi la Jamhuri ya kuunga mkono kwa Rwanda kwa jeshi la M23. Kwa hivyo jambo hilo vile vile tuliona makasiriko makubwa sana ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na matangazo mengi ya kijeshi. Tumeona kama unavyoweza kuona mwenyewe katika jeshi wakiandamana pale, wakionyesha kwamba wamefanya maandamano ya kuonyesha ya kwamba wametimua M23, na hawasemi M23, wanasema jeshi la Rwanda. Na vile vile kumbuke kwamba serikali imetangaza kundi la M23 kuwa kundi la kigaidi na kuliondoa moja kwa moja katika mazungumzo ya Nairobi. Shutuma za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Rwanda, Rwanda ilizikanusha vikali sana. Kwanza kupitia kwa msemaji wa serikali ya Rwanda, naibu msemaji wa Rwanda Mukuralinda aliyekanusha kwamba jeshi la Rwanda halijawahi kuunga mkono kundi la M23 na kusema kwamba wale wanajeshi wawili, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilionyesha ya kwamba hao walichukuliwa au walishikwa mateka kwenye mpaka wa nchi hizo mbili wakishika doria. Kwa hivyo na vile vile serikali ya Rwanda ikishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba imeshirikisha jeshi la FARDC limeshirikisha wapiganaji wa kundi la ukombozi wa Rwanda la FDLR. Vile vile jana tumemsikiza waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta, naye ambaye ametoa pia kauli ya serikali ya Rwanda akisema kwamba hawana mkono katika vita vya M23 na FARDC. Naam, Raoul, ndio maana ningependa kwa sababu hata wewe unafuatilia kwa karibu sana yanayojiri katika yale maeneo yetu. Tuanzie kwa karibu sana uweze kutufafanulia haswa chanzo halisi cha huu mgogoro ni upi, kwa maana ukumbuke kwamba miaka hapo ya nyuma ya 2013 hivi kundi la M23 ilikuwa imetokomezwa kabisa, imepigwa vita, wengine wakatorokea Uganda, wengine Rwanda, na huenda pia kulikuwepo na makubaliano baina ya kundi hilo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia. Na kwa nini kwa wakati huu tena vita na mapigano yakaibuka na vile vile yakachukua mkondo wa kuelekeza kuwa ni kati ya nchi hizi mbili, migogoro ni kana kwamba ndizo zimeanza kupigana, kama jinsi ambavyo Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema, licha ya kwamba serikali ya Rwanda imekataa katikati. Kumbuke kwamba pia Vincent Biruta, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, alisema kwamba hawataendelea kutazama tu hivyo hivyo. Hebu tuambie chanzo cha mgogoro huu ni kipi, Bwana Raoul?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kuna kuchambua mgogoro wa M23 na serikali au jeshi la Kongo, na tuanzie hapa juzi, itakuwa vigumu kabisa kuingia kwa undani na kuchambua kabisa chanzo ambacho kinasababisha hali ilivyo. Labda tunaweza enda hata wakati wa RPF ilipoanza vita Rwanda mwaka wa 1990, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 10, ikitokea Uganda, na pia kutizama baada ya kushika nani serikali Kigali, nini ilitokea, zile mbinu ambazo ziliweza kutumiwa ili kuweza kufukuza serikali iliyopo na majeshi iliyopo, na vile waliweza kupambana vita. Utapata kwamba hapakukuwa jeshi lolote la RPF ambao lilikuwa upande wa Kongo. Kwa hivyo ilikuwa ni mlango walikuwa wameacha kwa yeyote yule ambaye atataka kukimbia vita hivi aweze akakimbilie Kongo.
Naam.
Kwa hivyo kuna majeshi yao ambayo ilikuwa inatokea Burundi, kuna yale ambayo yalikuwa yanatokea kwa mpaka wa Tanzania, kuna yale yalikuwa yanatokea kwa mpaka wa Uganda. Kwa hivyo hapo palikuwa pamezingirwa, lakini mlango tu kaachwa upande wa Kongo. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanabudi kukimbia walikuwa tu na njia moja, ni kwenda Kongo. Na hilo lilikuwa na kusudi, sababu sasa tumeanza kugundua kwamba kulikuwa kusudi ya kufanya mambo kama haya. Kusudi lenyewe lilikuwa ni kwa sababu kwa malengo ambayo walikuwa wanapanga baadaye, sio tu ni Rwanda ilikuwa inapangwa kuvamiwa, lakini pia sehemu nyingine ya Kongo pia au Kongo mzima iweze ikavamiwa. Kwa hivyo ukianza kutizama mambo kama hayo, unaanza kupata mwanga kidogo kwamba kulikuwa njama tayari ilikuwa imepangwa mambo ya uweze au vita viweze zikaendeleshwe namna hii.
Naam. Naam.
Tunaweza tukaseme kwamba sababu moja ya mpango huu ilikuwa kutokuweka majeshi upande wa Kongo ilikuwa ni kwamba katika mikataba yote ya vita ulimwenguni adui anapaswa kuachiwa mlango kama amesalimu amri apate mahali pa kuweza kukimbilia, ili watu wote wasije wakatokomezwe, au wasiokuwa majeshi wanapaswa kuachiwa mwanya mahali wanaweza wakapitie kunusuru maisha yao.
Naam.
Ni katika mikataba kabisa ya ulimwengu hiyo inajulikana kwamba kunapaswa kuwa mahali sehemu imetengwa ya kutorokea.
Ya kutorokea.
Hiyo inajulikana vizuri. Labda uwe mkatili ambaye hauna dhamani na maisha ya mtu, ndio utasema nimtokomeze tu mahali hapa, nimwangamize kabisa.
Mwangamizi.
Lakini pia labda kitu kingine kinaweza kikasemekana ni kwamba serikali ya Habyarimana ilikuwa na uhusiano wa karibu sana na serikali ya Mobutu. Kwa hivyo labda jeshi la RPF lingeli pia jiweka upande wa kufunga mipaka ya Kongo, labda jeshi la Kongo lingelivamia kusaidia Habyarimana. Hilo pia linaweza likasemeka, lakini kwa undani ukikuja kutizama, serikali ya Kongo ilikuwa imepigwa marufuku kupata silaha nzito nzito na mpya, na pia ilikuwa imepigwa marufuku kuingia kufatana na mikataba ambayo ilikuwa wamekwisha kusaini, haingeliingilia katika hiyo vita.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kana kwamba serikali ya Kongo ilikuwa imefungwa mikono. Sasa Ukikuja kuangalia sasa yale ambayo yalitokea baada ya Rwanda serikali kuanguka na serikali mpya kuingia na ile mipango ambayo iliweza kuleta mageuzi pia Kongo, unapata kwamba ni wale wale wanajeshi ambao walichukua madaraka Rwanda ndio walikuwa tena mstari wa mbele kwenda kupigana Kongo.
Naam.
Ijapokuwa kisiasa waliweza kuweka Wakongomani kama vibaraka huko mbele, lakini jeshi kwa jumla makamanda wote walikuwa ni wale wale ambao walikuwa katika RPF, ndio unapata wako tena katika hilo jeshi ambalo liliitwa jeshi la ukombozi la Kongo.
FDL.
Ili jeshi la ukombozi wa Kongo ambalo linakuja na sababu ya kusema wanafuatilia ile serikali, lile jeshi la serikali iliyoangushwa, ambao ni watu ambao walitenda ukatili, walifanya mauaji ya kimbari, wakakimbilia Kongo, wanafuatwa. Sasa unajiuliza, mbona mkaende hadi Kinshasa?
Mhm.
Mbona msiseme serikali ya Kongo tushikie watu fulani na watu fulani na mtukabidhi nao, sababu walitenda mabaya?
Mm. Mm. Naam.
Sababu hilo lilikuwa linafanyika, kuna wale walishikwa sijui Kamerun, kuna wale walishikwa.
Mm.
Kwa nini serikali ya Kongo nayo haingelifanya jambo tu kama hilo?
Naam.
Pili, jeshi lenu limekuja limeshika, limesaidia Wakongomani kushika madaraka, lakini nyinyi katika nyadhifa zile kabisa muhimu za kijeshi na ujasusi, nyinyi ndio mnakaa.
Mhm.
Hamkutokomeza hii ambayo mnasema ni jeshi lililotenda uhuni nyumbani kwenu.
Naam. Mm.
Baada ya Kabila mzee kufariki, Kabila mdogo ameingia, kuna mikataba ambayo iliweza kufanyika kati ya Rwanda na Kongo na kuruhusu jeshi la Rwanda kuingia Kongo kwenda kutafutana na waasi hao.
Mm. Mhm.
Walifanya hivyo sio mara moja, sio mara mbili.
Naam.
Na wakati jeshi la Rwanda lilikuwa linarudi nyumbani, linasema tumetokomeza hao watu kweli kweli,
Mm. Hawana uwezo tena wa kuvamia Rwanda.
hawana uwezo tena. Sasa leo unaanza kusema, nilisikia hotuba ya Rais Kagame akisema adui iko huko Kongo.
Mm.
Ule adui mwenye wewe mwenyewe ulisema na jeshi lako mlitokomeza, hawana nguvu tena. Haiwezekani, haiwezi kueleweka.
Mm.
Kwa hivyo unaanza kuona kwamba kuna njama nyingine. Uligusia kuhusu M23 kupigwa mwaka wa 2013 na wengine kutorokea Rwanda na wengine kutorokea Uganda. Kweli Rwanda ingelikuwa na roho ya kusema nataka amani Kongo, ingelishika hao wanajeshi wa M23 na iwakabidhi serikali ya Kongo,
Mm. Serikali ya Mm.
au ingelichukua iwakabidhi Umoja wa Kimataifa na iseme hao watu wako kwa mkono wa Umoja wa Kimataifa, na sasa wao ndio wataamua kama ni kuwapeleka nchi ya tatu, kama ni kuwarudisha Kongo, na nchi ya Kongo itafanya mkataba na Umoja wa Kimataifa kuhusu hatima yao watu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Rwanda haikufanya hivyo. Ile tuliona ni kwamba waasi ambao wamelemewa na wamepigwa na wamekimbizwa, lakini Rwanda na Uganda ilisisitiza sharti kukuwe makubaliano na kati ya wale wenye kushindwa vita na serikali ya Kongo, kana kwamba nchi ya Kongo ingelishurutisha Rwanda ambayo ilishinda vita mwaka wa 1994 iwashurutishe wafanye mkataba na nchi na jeshi lile lilishindwa na likakimbia.
Mhm. Mhm.
Je, Rwanda au Kagame na serikali yake wangelikubali? Sioni kama wangelikubali. Kagame amesema kwamba muda wamejaribu kufanya mawasiliano na namna ya kuelewana, lakini imeshindikana.
Mm. Mm.
Najiuliza toka lini hii masikilizano ilikuwa kati ya Kongo na Rwanda au ilikuwa kati ya waasi wa Rwanda na serikali ya Rwanda au ni nini?
Mm.
Sababu serikali ya Kongo haina shida na Rwanda.
Mm.
Sasa wataenda kuelewana kitu gani? Watafanya mikataba ya kitu gani? Unaona, kama ni jeshi, ni serikali ya Rwanda na waasi wa Rwanda, hakuna siku serikali ya Rwanda imewahi kukubali kwamba inaweza kufanya mashauriano na hao.
Mm. Mm.
Kikwete mstaafu rais wa Tanzania alijaribu kutokeza neno kama hilo.
Mm.
Kagame alikuwa mstari wa mbele kusema kwamba nitajipanga vizuri, kuna mahali nitapata.
Mm.
Kwa hivyo ni kana kwamba yule anaongea mambo ya serikali ya Rwanda kukaa mezani na kuongea na wale anaita waasi au wasaliti au wenye walifanya mauaji ya kimbari, ni kana kwamba shetani ameongea.
Mm.
Unaona? Sasa lakini ikikuja kwa M23 anataka serikali ya Kongo ayo ikae chini na hao watu wameshindwa na waweze wakaongea.
Eh.
Sasa unaanza kushuku kwamba kuna mbinu fulani na serikali inaweza inaruhusu hali ambayo Rwanda inaonyesha kwa upande wa M23 inaweza sababisha mtu yeyote yule aseme kwamba mfadhili mkuu wa M23 ni Rwanda.
Mhm. Mm. Mm.
Vitendo inaonyesha dhahiri kwamba hakuna tofauti kati ya Rwanda na M23.
Mm. Hapo nyuma kidogo, serikali ya Rwanda na ya Uganda zimekuwa zikitetea kuwepo kwao katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ilikuwa ni tendo la usamaria mwema, kwa sababu kuna kundi la Wakongomani ambalo ni kabila lenye asili ya Rwanda kwa wale ambao wanaaminika kuwa ni asili ya Kitutsi ambao walikuwa kuangamizwa. Kwa hivyo ilikuwa ni katika zile harakati za kuja kuwatetea ama kuwalinda ama kuwakinga ili wasije kufanyiwa mauaji ya kuangamiza.
Hao watu ambao wanajiita Wanyamulenge, sababu hilo neno wakati sisi tulizaliwa hatukulisikia, na hata lugha ambayo inaitwa Kinyamulenge ukisikia inaongelewa ni Kinyarwanda.
Mm.
Sasa ile naweza kusema ni hii, kuna kati yao ambao kweli walizaliwa Kongo, wamesoma Kongo, wamekomaa Kongo na walikuwa katika nyadhifa kuu katika serikali ya Kongo, na hakuna yule ambaye aliwasuta kidole, hakuna yule aliweza kuwakataza kusoma eti sababu wao ni Wanyarwanda, eti sababu wao ni wageni.
Naam. Mm.
Kama Mkongomani alikula mara mbili kwa siku, nao walikula mara mbili kwa siku.
Mm.
Kama Mkongomani alipata mshahara wa 20,000, nao walipata mshahara wa 20,000.
Mm.
Mradi tu wakuwe nyadhifa moja, wakuwe wana kiwango cha masomo kimoja, au wamefanya kazi kwa miaka ambayo iko sawa sawa nao.
Mhm. Mm.
Hapakuwa ubaguzi wowote.
Naam.
Nakumbuka Rwakabuba akiwa mmoja wao, alikuwa katika watu ambao walikuwa siku hizi naweza kuita Senate, ilikuwa inaitwa Bureau Politique ya MPR.
Mm.
Nakumbuka kina nani alikuwa anaitwa Bisengimana, yeye ndio alikuwa directeur wa kabine ya Mobutu kwa miaka 10.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo miaka yote, kwa nini hao watu hawakuweza kuangamizwa?
Mm. Ah.
Ifike tu wakati vita ya Rwanda inaanza ndio watu waanze kusema kwamba hao watu wanaenda kuangamizwa.
Mm.
Isitoshe, unakuja kupata katika wale ambao walikuwa wanapigana kuweza kuangusha serikali ya Habyarimana, hao watu walikuwa ndani.
Mm.
Kwa hivyo walikuwa Kongo, lakini wakijua kwamba wao ni Wanyarwanda. Sababu hatukusikia kwamba kuna Mkongomani ambaye alikuwa kwa RPF akipiganisha Habyarimana.
Hatukusikia.
Mm.
Unaona? Sasa kama wewe ni Mkongomani, mbona upange njama uende ukae na nchi nyingine uipiganie, uikomboe, kisha useme uchukue sasa watu huko, useme mkuje mnisaidie mimi pia niende niangushe serikali sababu nataka kuangamizwa. Na hakuna siku mmoja wapo aliweza kuangamizwa.
Mm.
Hiyo ni porojo, huyo ni uongo.
Mm.
Kwa hiyo kuna porojo mahali ambayo haitasaidia Kongo, haitasaidia Rwanda.
Mm. Naam.
Sababu kama tunataka kujenga amani, amani hatupaswi kuijenga kwa uongo, tunapaswa kuijenga kwa msingi wa ukweli.
Mm. Naam.
Na baada ya kujenga kwa msingi wa ukweli, tukishaelezeana ukweli ana kwa ana, tufanye kwa namna kwamba sheria ishike mkondo wake, sababu kuna Wakongomani walitendewa unyama.
Mm.
Unaona, kuna Wakongomani walitendewa unyama.
Mm. Naam.
Kuna watu ambao waliweza kutemewa mate mdomoni na kuelezwa meza haya mate, wakati jeshi ambalo limekuja kama la jeshi la ukombozi kutoka Rwanda,
Mhm. Lile unasema lile liliongozwa na kabila la AFDL.
ndiyo wameshika sehemu, wameenda mpaka Kinshasa, na sehemu hizi zote ambazo wao walibaki sasa madarakani, sababu wale watu wa Mobutu wamekimbia, wao ndio wanaongoza, wao ndio wanasimamia polisi, wao ndio wanasimamia jeshi, wao ndio wanasimamia ujasusi, na wakaanza kutesa raia.
Naam. Mm. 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 Mm.
Sasa unapata kwa mfano mtu ambaye mliweza kusoma naye, labda mlikorofishana tu sababu ya kalamu ambayo ni kitu kawaida kwa darasa.
Mm. Eh.
Sasa amekuja yeye ni meja na anakueleza, kumbuka, wakati tulikorofishana sababu ya kalamu, lala chini, unapata viboko 50, mtu akukojolee.
Mm. Mm.
Unaanza kujiuliza, je, huyu ndio peke yake tuliweza kukorogana kwa darasa sababu ya kalamu? Kwa hivyo mtu huyu yeye alikuwa na hasira ambayo siyo ya kibinadamu, ambayo haiwezi ikaeleweka.
Mhm. Mm.
Unaona, anakuja kulipiza kisasi.
Mhm.
Je, yeye hakuweza kukosea watu wengine? Akikomaa katika maisha yake, yeye hakuweza kukosea mtu mwingine?
Mm.
Je, mtu yule pia naye aseme alipishe kisasi? Unaona, sasa mambo kama haya unapata kwamba ni uongo, na uongo hausaidii, uongo hauleti amani, uongo hauleti mwanga.
Mm.
Kwa hivyo watu wanapaswa kukaa chini, wakuwe wale ambao wanajiita Wanyamulenge, wakuwe wale wanajiita Wakongomani halisi.
Mm.
Mimi sitaki kusema kwamba huyu ni mwenye kosa, huyu ni, lakini watu wakae chini na waelezeane ukweli.
Mm.
Na baada ya kuelezeana ukweli, makosa yale yalifanyika, fulani alitenda kosa, aombe msamaha.
Mm. Hapo unataka kusema akina nani, Wanyarwanda na Wakongomani, serikali mbili ama M23 na serikali ya
M23, serikali ya Rwanda pia na serikali ya Kongo, wote wanapaswa kuelezeana ukweli.
Mhm.
Kuna mali za Kongo ziliporwa na serikali ya Rwanda. Rwanda ilisema haina majeshi Kongo, lakini cha kushangaa mwaka wa 2000 Kisangani, serikali ya jeshi la Rwanda linapigana na jeshi la Uganda.
Mhm.
Lilienda kufanya nini Kisangani jeshi la Rwanda?
Mhm.
Na wakati ilikuwa inakana kabisa, sisi jeshi letu aliko nao, walipora rasilimali za Kongo, walipora nakala za Kongo, ziwe za kijeshi, ziwe za administration, walipora na wakapeleka Kigali.
Mm.
Na hiyo inajulikana na kina nani walipora na kina nani walisaidia kuweza kupora.
Mm. Mm.
Hayo yote kama hayawekwi mezani na kuweza kuongea kinagaubaga na watu ambao walifanya kosa waombe msamaha, tutaishia tu kwenda kurudi kwenda kurudi, na amani haitakuwa, na iko upande wa Kongo na iko upande wa Rwanda.
Mm. Wa Rwanda.
Sasa yale yaliyopo, unajua inafika mahali mtu amevumilia amevumilia, umemweka kwa ukuta, anasema iwe mbaya iwe mbaya.
Mm. Mhm.
Kagame alisema kwamba Rwanda ni ndogo na vita haviwezi kupiganiwa Rwanda, atapeleka Kongo, sababu huko ndio kuna sehemu kubwa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo anajua kwamba sehemu yake ni ndogo. Sasa Wakongomani nao wakisema sababu ni ndogo, sasa tunaenda kupigania huko Rwanda, itakuwaje?
Mm. Naam.
Atazuia zisipiganiwe Rwanda? Haitasaidia. Amani itajengwa kama watu wanaelezeana ukweli.
Mm.
Unaona?
Naam.
Propaganda iwekwe kando na watu waelezeane ukweli. Na huu ukweli ni kwamba kunapaswa kuwa sehemu ya msamaha, na msamaha hauwezi kuwa kama watu hawakai mezani. Najua hili linaweza kuchukiza serikali ya Rwanda sababu huwa haitaki kusikia watu wakisema hivi, lakini huyo ndio ukweli.
Mm.
Ichukue miaka 20, ichukue miaka 30, itafika mahali Wanyarwanda wao kwa wao watakaa mezani na wataongea na wataombana msamaha. Wakongomani wao kwa wao, kuna wale Wakongomani ambao walisaliti, walisababisha mauaji ya ndugu zao, wao pia ikuwe ni watoto wao, ikuwe ni wajukuu wao, watajitoza mbele na waseme tunaomba msamaha kwa niaba ya mababu zetu na wengine. Ukweli tunapaswa kuelezeana ukweli na tunapaswa kuombana msamaha, na kwa msingi wa ukweli ndio amani ya kudumu. Bila hivyo ni vita tutaendelea tu.
Mm. Naam, asante. Hapa kuna ningependa usikize hii habari ni uchambuzi wa waandishi wa habari wa TV moja huko Ulaya wakichambua habari iliyokuwa imeandikwa katika gazeti ya Le Monde.
Ndio.
Hebu usikie.
Qui a ouvert la boîte de Pandore en révélant le contenu d'un rapport de l'ONU sur des exactions commises par l'armée rwandaise en RDC entre 1993 et 2003.
Ouais, c'est à la une du Monde datée de ce matin que vous trouverez. Encore en kiosque ce matin, en province ou à l'étranger. Afrique, l'ONU ne veut pas laisser impunis 10 ans de massacres en RDC. De quoi s'agit-il exactement? Le rapport que vient d'établir le Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme est accablant principalement pour le Rwanda voisin. En fait, sur près de 600 pages, nous dit Le Monde, version quasi définitive, il écrit des violations, ce rapport décrit des violations les plus graves des droits de l'homme et du droit international humanitaire commises entre mars 93 et juin 2003 en RDC. Alors derrière l'intitulé du rapport, derrière, ce sont des meurtres, des viols, des pillages auxquels ont pris part plusieurs pays de la région et il y a eu des centaines de milliers de morts. Autant de crimes qui ne sont, nous précise Le Monde aujourd'hui, pas passés en justice. En fait, depuis plusieurs semaines, précise Le Monde, Kigali, la capitale du Rwanda, essaye de bloquer, d'étouffer ce rapport complètement parce que c'est très négatif pour Paul Kagame. Pourquoi c'est très négatif? Parce qu'en fait, donc, les faits imputés remontent à la première guerre en RDC en 96-98. À cette époque-là, beaucoup de camps de réfugiés Hutus sont en RDC et les troupes du Rwanda vont aller sous prétexte de guerre sur place pour les détruire.
Alors, et la presse, bien sûr, en RDC réagit à cette annonce et à la publication de ce rapport.
Oui, bien sûr, et pointe du doigt Paul Kagame, le président rwandais. C'est ce que nous dit le journal Le Potentiel. Crime de guerre en RDC, Kagame, le dos au mur. Est-ce la fin de l'état de grâce pour le Rwandais Paul Kagame? D'ores et déjà, nous dit cet analyste, les analystes, justement, pensent qu'il est temps de conjuguer le règne de Paul Kagame au passé, car malgré toutes ses tentatives d'étouffer le rapport du HCDH, il devra répondre de toutes les exactions commises par ses troupes en RDC. Et l'analyste du Potentiel précise, il faut noter ici que le Rwanda n'est pas le seul pays indexé. L'Ouganda, l'Angola, le Burundi, entre autres, sont cités et des faits précis sont expressément mis à leur charge.
Naam, umesikia haya ambayo yamezungumzwa na hawa waandishi wa habari. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Paul na Le Potentiel, Le Monde na Le Potentiel.
Ndio.
Wanasema kwamba hapo miaka ya nyuma majeshi ya Rwanda yalitenda makosa ya jinai katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo imefanywa, imetoka inayoshutumu hayo mauaji, na anaendelea kusema kwamba sio Rwanda peke yake, kwa maana kulikuwepo na Nchi nyingi, majeshi ya nchi nyingi hapo, kuna Uganda, Burundi, Angola, Zimbabwe, Namibia na zingine ambazo zingine hazijulikani. Na hapo anaendelea akisema kwamba Rais Paul Kagame wa Rwanda ameendelea kuzuia kufanyika kwa ama kufuatiliwa kwa ripoti hiyo. Ninaamini, natumai ni mapping report wamezungumzia hilo. Na kwa hivyo anafanya vyovyote anavyoweza ili hayo maovu yaliyofanywa na jeshi lake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 2003 nafikiri yasiweze kuwekwa bayana, yani yayo maovu yasiweze kuwekwa bayana na yasishutumiwe mahakamani. Na hivyo basi unaona kwamba huenda na nafikiri kwamba wanahusisha pia, ukiangalia vizuri wanaona kwamba Rais Kagame anafanya kwa njia yoyote ili azuie ya kwamba maybe pengine haki itendeke kwa wale waliofanyiwa unyama na vile vile wale waliofanya maovu wakabiliwe sheria na sheria. Na huenda unaona kwamba pia inawezekana kwamba chanzo ni hicho uliwahi kugusia, lakini unaona kwamba kwa wakati huu ni M23, ingawa kwamba serikali inakataa kwamba serikali ya Rwanda haiungi mkono majeshi yake hayaungi mkono M23. Unaona kwamba pia hebu linganisha huu mgogoro, hivi vita vya M23 na FARDC, nafasi ya Rwanda ndani na hii habari ambayo tumetoka kusikiza.
Unajua, Wafaransa wanasema kia bwana aliyekunywa ataendelea tu kunywa.
Ataendelea kunywa, aliyekula na yeye ataendelea kula.
Unaona, ukishazoea kitu ni sharti tu utanani. Pili, wanasema kwamba mwenye alitenda uhalifu mahali huwa anarudilia tu hapo hapo kuja kutizama, je, kazi nilitimiza kabisa vizuri au namna gani?
Mission nimefanyaje?
Unaona, so unaweza kupata kwamba yule aliyetenda uhuni, aliyetenda uhalifu, mara mingi huwa anashikwashikwa tu hapo hapo mahali alitendea ule utendani.
Naam.
Utampata anakuja anaanza kujiulizisha maswali, sababu mwenyewe anajishuku, anajishuku kabisa. Uliona juzi Bush akiongea, anaanza kuhusu Vladimir Putin, anasema anachukua maamuzi peke yake na ameamua kwenda kuvamia Iraq. Na ni yeye ndiye alienda kuvamia Iraq. Kwa hivyo kuna kitu ndani ya mtu, kama hukutenda haki unajishuku wewe mwenyewe. Na kama ulitenda uhuni, uhalifu, mauaji, huwa hayakuachi na amani. Na ukishakuwa na mazoea unarudilia tu ile mbinu yako tu unarudilia. Kwa hivyo nilisema hapo mwanzoni kwamba Rwanda ilikuwa inakana kwamba majeshi yake yako Kongo, na ilikuwa inasema ni Wanyamulenge ndio wanapigana, wanaomba haki yao, sijui nini. Lakini mwaka wa 2000 wakati sasa jeshi lake lilianza kupigana na la Museveni Kisangani, hapakukuwa namna angelikataa.
Mm. Eh.
Pili, ujue kwamba chochote kile unatenda, Marekani na nchi zingine zinajua, hakuna kitu unawaficha, sababu mara mingi tunatumiwa na hao watu, serikali zetu zinatumiwa na hao watu, na sio kwa faida yetu, ni kwa faida yao, lakini sisi tunakula marupurupu tu.
Mm. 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 Ah.
Na wakati wanachoka na sisi, unapata kwamba wanatutema na yale maovu ambayo wao walitusukuma tuweze tukatende ili kufikia lengo lao, wao wanaliweka mbele, na utapata wao wamenawa, na wewe wanakutwika mzigo.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi naanza kuona ni kana hizo dalili ndio zilikuwa kwa hii ripoti.
Naam.
Kwa hivyo walitaka wajioshe kiasi kana kwamba hawakukuwa pamoja na hawakukuwa wanajua ni nini serikali ya Rwanda ilikuwa inafanya, na walikuwa wanajua, walikuwa na evidences zote, ushahidi wote walikuwa nao.
Mm.
Sasa hii Rwanda kutafuta mbinu ya kuweza kuzuia hii ripoti isitolewe ilikuwa ni namna ya kujitetea kwamba tulikuwa pamoja sisi sote katika hii mambo. Mbona sasa mimi mmeniwekea mzigo peke yangu? Kwa hivyo tafadhali msiweze mkaitoe. Na nafikiri walipiga hatua, sababu hakuna kufuatilia hadi leo. Ukipata Dr. Mukwege anajitahidi kutafuta uungwaji mkono wa jamii ya kimataifa ili sio tu hii report, mapping report iandikwe, lakini pia waliofanya makosa wapelekwe mahakamani na wale ambao wataonekana kwamba kweli ni watu ambao walitenda kosa waweze wakawekwe jela. Lakini unapata kwamba serikali ya Kongo haifuatilii, haimuungi mkono, inakuwa ni kama mwenyewe anapiga kelele jangwani. Raia pia ni kana kwamba wanakaa tu nyuma, ijapokuwa kufuatana na hii mashambulizi tena ya M23 ni kana kwamba kweli wananchi pia wameamka na wanaanza kusema hapana, mambo inabidi yageuke.
Mm.
Lakini nirudi tu kwa hii nani Le Monde, hao watu walikuwa wanajua, walikuwa na ushahidi wote, yale makosa yalitendwa, uhaini ulitendwa, vitendo za dhulma na uporaji ambao ulitendwa walikuwa nayo, na labda hiyo ndio wakati mzuri waliona waweze wakaitoe, wanajua wenyewe, na sababu labda kuna mahali ambapo walikuwa wanaeleza wale watu ambao walikuwa wanatumia kama vibaraka zao.
Mm. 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 Mm.
Unafika mahali ambapo unajihisi kwamba nimeshajijenga na siwahitaji tena, unaanza kuweka kifua, unakataa mambo mengine wanakueleza.
Mm. Mm.
Sasa kuna mahali wanakugusa ili urudi pia tena kwa njia na kuendelea na kazi kama vile wao wanataka.
Mm.
Labda hiyo ndio ilikuwa sababu ya wao kufanya hivyo, lakini niseme kwamba ushahidi walikuwa nao, na ukweli wa mambo ni kwamba kuna uhalifu, kuna dhuluma na mauaji ya kibari na ya unyama, matendo ya unyama ambayo ilitendewa sio tu wakimbizi wa Rwanda ambao walikuwa katika makambi, bali pia hata raia wa kawaida wa Kongo pia walitendewa unyama huo.
Mm. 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 Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba endapo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepata utulivu, imepata amani, imekuwa na uongozi mzuri wa kidemokrasia, hata kama wanavyosema kwamba, kwa maana nimeona wameanza mazungumzo ya baadhi ya makundi mengine isipokuwa M23 iliyoondolewa juzi, nayo tuseme kwamba imekubaliwa na imewekwa ndani. Unaona kwamba hiyo inaweza kuwa ni suluhisho, nchi ya Kongo inaweza kuwa na amani, hakuna mapigano tena, M23 itatulia, wapewe, waambiwe ninyi, iwapo ninyi ni Wakongomani, njoo muende pale mashamba mchukue. Kongo ni kubwa sana, mlime, ninyi ni Wakongomani, kisha mpatie amani nchi nyingine, amani itapatikana. Vile vile kati ya nchi hizi mbili hakutakuwa na mgogoro tena, juu Rwanda haitakuwa inasema kwamba inaenda kutetea Watutsi wanaouliwa.
Nimesema kwamba kuna uongo na propaganda ambazo zinafanyika mahali, na siasa ikijengwa kwa msingi wa uongo, amani haiwezi kupatikana.
Eh, mm, mm,
Kila kitu kikitendwa kwa msingi wa uongo, hakuna namna ukweli unaweza ukajitokeze, sababu ukweli unafinywa na uongo unawekwa mbele, lakini mwishowe tu Uongo utakuja kupatikana, sababu mambo yataendelea kuzorota.
mm, mm,
Msingi halisi ni ukweli, na msingi halisi usipokuwa basi kila kitu kitasambaratika.
Mhm.
Sasa unapata kwamba katika haya makundi ambayo yanasemwa yameletwa mezani kuweza kuongea na serikali ya Kongo, ni kweli haya ni makundi ya Kikongomani?
Mm.
Nani mwanzilishi?
Mhm.
Nani mfadhili?
Mhm.
Unaona? Sababu kwenda kuongea na wapiganaji na haujajua mfadhili wao wapiganaji, unafanya kazi bure, sababu hawa utawaweka ndani ya serikali, utawapatia sehemu walime, lakini ule mfadhili atakuja anatafuta wengine anawatuma. Unaona?
Mhm.
Sasa ukweli unapaswa kufanywa namna gani? Ukweli, utafiti unapaswa kufanywa kwa njia ya kutafuta ni nani mfadhili, nani mwanzilishi wa haya. Wako huko porini wanakula chakula ya kutoka wapi?
Mhm.
Kuna wale wakati wanapambana wanaumia, matibabu wanatoa wapi?
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kama ni mafunzo ya kijeshi, nani anaenda huko kuwafunza?
Mm. Mm.
Vifaa wanatoa sehemu gani?
Mhm.
Ule mfadhili tu anapeana, na huyu mfadhili ni nani? Sasa haya yakishapatikana, yakishajulikana, yakishawekwa uwazi, basi hapo ndio suluhu itapatikana.
Mhm.
Sababu uasi Kongo sio tu ni nafasi ya kupata nyadhifa serikalini na jeshini, bali pia ni namna nyingine ya kujijenga.
Eh. Mm.
Tuchukue katika nchi ulimwenguni ambayo inauza coltan, inasemekana kwamba ni nchi ambayo inajulikana kabisa kwa kutoa coltan katika ulimwengu.
Mhm.
Rwanda iko ndani, na hakuna hata mgodi mmoja wa coltan uko Rwanda. Hii coltan inatoka wapi? Inapatikana namna gani ili serikali ya Rwanda hayo ndio iende sasa iuze katika nchi ya kimataifa kwamba hayo inatoa coltan, na haina hata mgodi mmoja wa coltan nchini Rwanda.
Mm. Mm.
Na mpakani tu upande wa Kongo hapo ndio kuna machimbo mengi sana ya coltan.
Mm. Mhm.
Ni nani anasimamia haya machimbo? Ni kina nani wanachimba? Wafadhili ni kina nani? Kina nani wanawalisha? Na inapita namna gani mpaka wa Kongo kwenda Rwanda, na ionekane sasa ni coltan ya Rwanda, sio ya Kongo tu.
Mm. Mm.
Maswali kama haya yakipata jibu, basi na ukweli uwekwe wazi, amani itakuwa, amani itakuwa.
Mm.
Unaona?
Naam. Tuliona kwamba wakati ambapo mgogoro umezidi kupamba moto kwamba shirika la Umoja wa Afrika AU wameingilia kati. Haswa mwenyekiti ambaye ni rais wa Senegal Macky Sall.
Ndio.
Jana tumeelewa asubuhi habari zimesema kwamba wale wanajeshi wa Rwanda wameachiliwa, na hii unaona kwamba inatosha ama bado mgogoro utaendelea kuwepo?
Ubaya wa Umoja wa Nchi za Afrika ni kwamba haina meno, haina meno, hawana nguvu, haina nguvu za kisiasa, haina nguvu za kijeshi, haina nguvu za kifedha, haina nguvu za kidiplomasia.
Hawana nguvu yani za kukabiliana na mgogoro wowote. Na nguvu za kidiplomasia, kwa sababu iwapo DRC imekabidhi Rwanda wanajeshi wake bila masharti, ni kumnaye bila masharti, manake pengine bila kusema na nyinyi mjiondoe, mseme kwamba ama mtupatie hao 23 mlionao, Kumaanisha kwamba wametumia pressure kwa Felix Tshisekedi ama.
Najiuliza, ingelikuwa ni Rwanda ilikuwa na wanajeshi wa Kongo na Macky Sall aelezee Kagame, Kagame angelikubali kweli? Unaona? Kwa hivyo hawana nguvu kidiplomasia, hawana nguvu kijeshi, hawana nguvu kifedha, hawana nguvu kidiplomasia. Ile ambayo mimi nimeona hapo ni sababu ya ubovu wa Rais Tshisekedi. Ndiyo
Pengine hatuwezi sema ubovu, ni ulegevu wa serikali hiyo.
amefanya ile wanaita gentleman, lakini ngoja upinzani wa Kongo utasikia vile utasema. Utasikia vile. Sasa ule ubovu wake kutokuwa na nguvu za serikali ya Kongo, ndio kwa maana Macky Sall aliongea na mtu akaachiliwa bila masharti yoyote, au wanajeshi wakaachiliwa bila masharti yoyote. Lakini nafikiri kungelikuwa nguvu upande wa Umoja wa Nchi za Afrika, ingelikuwa ni kuweka serikali ya Kongo mezani na kuweka serikali ya Rwanda mezani na kuwashurutisha wafanye mkataba kwamba hakuna jeshi ya upande huu itavuka mpaka wa mwingine isipokuwa waelewane, labda majeshi wafanye mambo zao pamoja, jeshi la Kongo na bila hivyo itaonekana ni uvamizi.
Naam.
Pili, wangeliwashurutisha kwamba wasiwahi sikia kwamba kuna waasi ambao wanatokea Rwanda kwenda kuvamia Kongo au kutoka Kongo kwenda kuvamia Rwanda, na wasaini mkataba.
Naam.
Hiyo ingelisaidia kana kweli waasi ambao Rwanda inasema wako Kongo, na wakati waliruhusiwa sio mara mbili, zaidi ya mara mbili kwenda kuwatafutana nao, na wewe wenyewe wakasema unawatokomeza Kongo, itakuwa na jukumu ya kusema hawa watu tuwashike, nao watu tuwaweke mahali hawawezi kudhuru tena serikali ya Kongo ya Rwanda, au tuwakabidhi Rwanda au tuwakabidhi Umoja wa
Ama hata wafunguliwe mashtaka kwa kuvamia nchi bila.
Kimataifa. Nchi na Rwanda pia ingelifanya vivyo hivyo, sababu tu kuku na ndege wanajua kwamba M23 mwaka wa 2013 wengine walitorokea Uganda, wengine walitorokea Rwanda. Wale walitorokea Rwanda wako wapi? Wako wapi sana? Kama M23 ilishindwa na ikatoroka, mbona leo inajipata Kongo?
Tunajua tu mmoja alienda Uganda ya kweli.
Ni nani
Huyo muasi nani Ntaganda, ni yeye anajulikana pale, wengine ni hawa tena wanapigana.
Ntaganda peke yake. Hawa ambao walitorokea Uganda wako wapi? Serikali ya Uganda ilifanya kitu gani?
Matangazo mengi haswa yanayo kwenye vyombo vya habari vinavyoendelea nchini ya Rwanda vinasema kwamba M23 haijavamia Kongo ikitokea Rwanda, bali inatokea Uganda.
Unaona? Kwa hivyo kunapaswa kuwa mikataba AU ingelipaswa kuweka au hizi nchi tatu, Uganda, Rwanda na Kongo pamoja, na iwashurutishe kupitia diplomasia wasaini mkataba, sio tu kuachilia mtu oh, hakuna masharti na ubovu.
Kwa hivyo ni kumaanisha kumekuwepo pia na msukumo dhidi ya serikali ya Kinshasa kusema kwamba jameni, mambo mabaya, achilieni hao watu ili shida kubwa isitokee zaidi, kulingana pengine na matamshi ya ama na msimamo wa serikali ya Rwanda iliyosema kwamba watu wetu walichukuliwa kwenye nchi yetu wakishika doria. Serikali ya FARDC pia inashirikiana na FDLR ambayo wauaji ambao huko tunahofia kwamba wataua Watutsi wa Kongo wamalize. Kwa hivyo bado jumuiya ya kimataifa ni kwamba ina Mtazamo huo kwamba serikali ya Tshisekedi inafaa ye itulize makali ya serikali ya Kigali Rwanda na
Obed ambaye anasimamia zone operatoire ni Mtusi. Masunzu ambaye ni mtu wa tatu jeshini nchi ya Kongo, sasa ni general,
Colonel Masunzu, okay, General Masunzu.
ni Mtusi. Kuna wengi ukikuja huku, ikuwe Rutshuru, ikuwe Goma, ikuwe Uvira, uende Misisi, uende Kalemie, uende Ituri, kuna wanajeshi wengi wengi Watusi ambao wana vyeo za kusimamia wanajeshi wenzao ambao wako chini ya mamlaka yao.
Lakini huwa tumeona juzi wakienda wakitoka wanaenda kuunda kundi lao kama Makanika
Lakini Makanika hao wote walikuwa kwa jeshi.
na kuunda kundi.
Sasa FDLR wakati inakuja ikikuje kuangamiza hawa, na wao Watusi wako kwa jeshi la Kongo, watakuwa tu wamesimama. Mbona Rwanda ndio ikuje inakuja kutetea, na huku kuna kwa jeshi la Kongo kuna Watusi, kwa nini wasitetee? Kama wanasema Wakongomani hawatutetei, wanashirikiana na FDLR, sababu pia ni Wabantu kama wenzao. Au Watusi ambao wako kwa jeshi la Kongo nao watasimama tu. Kwa nini wasichukue jukumu?
Okay.
Unaona kuna porojo mahali, kuna porojo mahali. Ingelikuwa hili jeshi la Kongo halina mtusi yeyote yule, hapo ingelieleweka kidogo kama wamebaguliwa.
Kwamba wamebaguliwa, kwa hivyo wako hatarini. Na kwa hivyo kwa mtazamo wako ni kwamba hicho ni kisababu tu.
Ni sababu ni ulaghai, ni propaganda, ni propaganda.
Naam.
Sababu kuna mtu anataka, kuna faida fulani mtu anataka wakati yeye anaingia huko Kongo na anaenda kupora.
Okay.
Mfano tu ni ule wa mwaka 2000.
Kuhusu hali ya kukabiliana na M23, wananchi wa Kongo wale wa mashirika ya kiraia wengi waliandamana. Kuna wale waliandamana kwenye ubalozi wa Rwanda wakisema afukuzwe.
Ndio.
Kuna wengine wanasema mpaka ifungwe kabisa.
Ndio.
Kuna wengine pia ambao walichukua hata hatua nyingine ambayo ni ya kutisha, akiwemo kiongozi wa polisi ule upande wa huko mapigano yalipokuwa, akisema kwamba raia wachukue silaha, wachukue mapanga.
Ndio.
Na unajua panga hazipigani na bunduki, na M23 wanapigana kwa bunduki.
Ndio.
Na hiyo hali unaionaje? Hiyo hali pengine na wakati mwingine na sana sana Wanyarwanda walioko nchini Kongo wanaweza kuwa na katika hali ya hatari ikiwa iwapo Wakongomani watachukua hali kama hiyo ya huyo polisi kiongozi, na si polisi wa kawaida, ni komanda wa polisi hapo, anasema kwamba chukueni silaha mpigane na hao Wanyarwanda panga.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba alafu hao waandamanaji wale upande ule mwingine pia nao wanasema fukuzeni balozi. Wengine nao watakuja kuonyesha wanajeshi hapo wakisema kwamba tutapigana hadi mwisho, hakuna hata nchi yetu moja tutaachia Wanyarwanda wachukue. Hiyo hali unaionaje? Uhasama uko kati ya wanajeshi wa nchi ya FARDC na M23, iko kati ya jeshi la M23 na Wakongomani na jeshi la RDF la Rwanda, au Ni mgogoro, ni vita kati ya Wakongomani na Wanyarwanda. Hapo naona kwamba ikiwa hiyo ya mwisho ndiyo itachukuliwa kwamba ni sawa, hapo kwamba hilo jambo litakuwa ni hatari sana sana, tukizingatia matamshi ya huyo komanda wa polisi aliyesema Wakongomani wachukue panga.
Unajua Russia ilipovamia Ukraine, rais wa Ukraine aliita raia wale wote ambao wana moyo wa kutetea nchi yao waje wapewe silaha na waweze wakatetee nchi yao. Na mimi naweza kuweka wito wa huyo kamanda katika huo upande, sababu
Lakini yeye haambii wananchi njoni tuwafundishe hali ya kijeshi ya kupigana na waasi. Anawaambia mchukue panga na silaha mpigane.
Hauna wakati wa kufunza mtu wakati huo. Unaona, hata wale wa Ukraine waliitwa tu, labda muda wa kufunzwa walifunzwa, lakini itachukua labda siku mbili tatu. Ni namna tu ya kuweza kutumia hiyo silaha. Lakini kwa hamasa labda yeye alitumia panga nini na nini. Na haikukuwa mara ya kwanza, na sio yeye alikuwa mtu wa kwanza kutamka mambo kama hayo. Hata mzee Laurent Kabila aliweza kutamka.
Kama kabla
Naelewa kwamba hasira mara nyingine inaweza kufika mpaka kiwango ya kufanya wito kama huo ambao sio wa busara, ambao sio wa busara. Nataka niseme ukweli hapa, wito kama huu sio wa busara.
Lakini makosa anasema ubaya, anasema kilichotia kiwewe watu haswa Wanyarwanda, anasema kwamba chukueni silaha mpigane na Wanyarwanda, hasemi chukueni silaha mpigane na M23.
Sawa, hapo ndio kwa maana nimesema kwamba kuna kosa ile hasira, ule mwemuko unasababisha utamke matamshi ambayo hayangelistahili kutamkwa.
Naam. Naam. Naam.
Ndio. Lakini pia unaona ile sura ambayo watu wanayo ni kwamba ukiona M23 unaona Rwanda. Unaona? Na ni jukumu la kila mtu kukaa na kufanya utafiti ili kuweza kweli kutenganisha Rwanda na M23. Lakini ukipata historia inakuwa tena vigumu kutenganisha Rwanda kabisa na M23. Unaona?
Rwanda kama serikali ama Rwanda kama raia?
Kama serikali sio raia.
Naam.
Rwanda kama serikali. Unaona? Rwanda kama serikali. Hata saa hii kuna Wakongomani wako Rwanda. Sababu hakuna shida kati ya raia na raia wa Rwanda na wa Kongo.
Naam.
Sioni kwamba kuna uhasama. Unaona?
Na haufai hata.
Na haufai kabisa. Hata kati ya serikali ya Rwanda na serikali ya Kongo, uhasama haufai. Naelewa kwamba kuna mahali ambapo wajasusi wanapaswa kutizama, je, Kongo kunaendelea namna gani, na Kongo pia waseme Rwanda kunaendelea namna gani. Hilo ni jambo la kawaida, lakini kufika kwa kiwango ya kusema kwamba sisi tupeane silaha kwa maadui wa jirani waende wafanye maovu na wafanye hivi, ni jambo ambalo halipaswi kuruhusu. Unaona, na kuna makosa yalitendeka na wakati kweli Wakongomani walikuwa wamechoka na Mobutu ambao hawakumchagua, ni Marekani ilimleta mbwa yao wakati waliona anakuwa na saratani na hawezi akapone, wakatafuta namna ya kumuondoa, lakini mbinu ambayo walitumia kuweza kumuondoa ambayo ilikuja leta sasa janga, unaona, na ile janga sasa linawekwa kwa kichwa ya nani? Ya serikali ya Rwanda. Kwa hiyo kitu haijatoka kwa akili.
Sasa wakiona tena M23, CNDP ndio hiyo, RCD ndio hiyo, nani mfadhili?
Mm.
Ni Rwanda. Utasemaje kwamba M23 si Rwanda?
Naam, tuangalie pia hawa wengine wanaosema Kongo ikate uhusiano wa kidiplomasia na Rwanda.
Kukata uhusiano wa kidiplomasia sioni kama kuna umuhimu.
Mm. Mm.
Sioni kama kuna umuhimu.
Mm.
Naweza kukubaliana kufukuza Karega kama balozi,
Mm. Na kuleta mwingine kwa nini?
kuleta mwingine. Kwa nini?
Kwa
Karega alikana kwamba hakuna mkongomani aliweza kufariki
nini? Wakati wa vita vile.
wakati wa vita, alikana, aliandika Twitter kabisa, kwa Twitter yake anakana.
Mm. Mm. Mm.
Unaona mtu kama huyo nani, inakasirisha.
Nakasirisha wananchi.
Pili ni mtu ambaye amesomeshwa na Kongo.
Mm-hmm.
Karega alisoma University ya Lubumbashi, alisomeshwa na Kongo kama Mkongomani ambaye ametoroka sasa anaenda Rwanda, anakuwa waziri wa Rwanda.
Okay. Yeah.
Unaona pia mambo kama hayo yanasababisha mtu aseme kweli hawa Wanyamulenge ni Wakongomani.
Mm-hmm.
Jana alikuwa Mnyamulenge akisoma kama Mkongomani, leo amegeuka Mnyarwanda.
Mm. Amekuwa Mnyarwanda. Kwa hivyo hiyo kuna ni ule utata ambao ulisema, ule mseto wa mambo ambayo uko ndani hapo, ya kwamba haukujui huyu ni nani na ni wa wapi.
Ndio huyo ndio huo ndio huyo.
Mm.
Nani anaitwa Lubero.
Mm-hmm.
Lubero anaenda Lubumbashi, amesoma Lubumbashi pia, anaenda kwa ACR, Umoja wa Mataifa
Azarias. Mm. Mm. Ni shirika linalohudumia wakimbizi.
wakimbizi, anasema yeye ni Mnyarwanda, amekimbia serikali ya Habyarimana ambayo inanyanyasa watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu kama huyo utamchukulia kama nani? Baadaye anasema yeye ni mkimbizi Kongo, baadaye anasema yeye ni Mkongomani.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Sasa ile kigeugeu, kuwa kigeugeu ndio inasababisha hao watu wasiaminike na wanaharibia hata wale wenzao ambao kweli wana roho ya kukaa Kongo kama Wakongomani.
Mm. Mm. No. Mm.
Sasa inakuwa vigumu kuwatofautisha, na sisemi kwamba hawako, wako, lakini unapata kwamba hao wamefinyiliwa hata na hao wazao watu hawataki wao waongee, sababu wao labda wanakataa ile siasa ambao wanaona ndugu zao wanataka kuendeleza wanani.
Mm. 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 Mm.
Sasa mimi maoni yangu ni kwamba kama uhasama unaweza kuwa wa kusema kufunga kiwango ya kufunga ubalozi,
Mm.
siwezi nikakubaliana nayo sana sababu itakuwa kama tumekosea wale Wanyarwanda ambao hawana hatia na wanataka usaidizi kutoka kwa balozi wao.
Mm. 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 Vile vile kufunga mipaka.
Vile vile kufunga mipaka.
Mm. Kwa sababu wale watakaoumia ni raia wa pande zote mbili, ambao mmoja anaishi kwa sababu ameenda kufanya kibarua Goma akitokea Gisenyi, mwingine ametoka Bukavu ameenda Rusizi, hivyo namna hiyo.
Ndio, ijapokuwa kuna wale ambao wanashuku kwamba katika wale raia wa kawaida ambao wanaingia Kongo kuna wajasusi wanajileta huko ndani.
Mm. Mm. Majasusi wa serikali hiyo haiwezi kukosa.
Katika wale wasichana ambao wanakuja kutafuta vibarua kufanya kwa mahoteli na mikahawa, na wengine ambao wanakuja ni kuchukua kufanya ujasusi, lakini wanajifanya kwamba ni wafanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Kama vile umesema, hilo ni jambo la kawaida.
Hilo ni jambo la kawaida, kila nchi hufanya, hutumia mbinu zake, na ni kwa mujibu wa nchi nyingine nayo hutumia mbinu zake.
Ndio. Aha. Na ni jukumu la serikali ya Kongo sasa kuweka mikakati ambayo itazuia wasiweze wakapate ile ambayo wanataka.
Naam. Mm.
Ni jukumu la serikali.
Naam, hebu Jenerali Muhoozi Kainerugaba mwanawe Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni rais wa sasa wa Uganda, Kwenye Twitter yake aliandika kwamba jeshi lake litashirikiana na jeshi la Rwanda katika operation ambayo ameita Rudahigwa.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona kwamba na habari zingine zimesema kwamba majeshi ya Rwanda yameelekea Uganda hivi majuzi, na wanadhani kwamba huenda wanaenda kuelewana na kujichanganya pamoja ili pengine watumie njia ya kutokea Uganda, kwa sababu kumbuke jeshi la Uganda liko na kibali cha kuingia Kongo, waende wakitumia njia hiyo waingie Kongo katika hali ya kuendeleza vita, kwa maana kwa njia hiyo wazi Jenerali Muhoozi ambaye ndiye kamanda wa kikosi cha ardhi cha wanajeshi wa Uganda.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Naona kwamba pengine kama hata kumekuwepo na utulivu,
Mm.
na uone kwamba huenda vita hivi vitakuja kuchukua njia nyingine, washtukie kwamba sehemu kubwa ya Kongo imeshikwa, imekamatwa na kundi la majeshi ambao aidha ni wa Kongo, ni wa Uganda na wa Rwanda, kwa sababu wamepewa hata idhini ya kuingia hapo.
Unajua wale ambao walizuia Kongo isiweze kugawa au isiweze kukatwa, sio sana wanajeshi wa Kongo ambao walikuwa wameingiliwa, wengine wakauawa wakati AFDL iliingia ambayo ilikuja na majeshi ya Rwanda na majeshi ya Uganda.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Wale ambao waliweza kutetea kabisa na kuweza kusababisha nchi isiweze kukatwa ilikuwa ni raia.
Mm.
Kwa hivyo raia mpaka saa hii wako imara na wanajua ni nini.
Mm.
Sasa kama raia wangali hai, hata kama wataingia tena sioni kama watafaulu.
Mm. Mm. Mhm.
Unajua wakati ule walikuwa hawajaerefuka sana, saa hii watu wamerefuka sana.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kama wakati ule ambao watu hawakuwa wamerefuka sana na hawakuwa wanajua mbinu ni gani, na walisimama wakatetea, na hiyo mpango ukatibuka zaidi, saa hii huyo mpango utatibuka tena.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Na
Kwa hivyo juhudi za Tshisekedi kupeana wale wanajeshi.
ngoja nimalize kidogo.
Okay.
Huyu kijana Muhoozi ambaye ni kijana wa Rais Museveni, kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni kijana ambaye haoni mbali.
Mm. Mm-hmm. Kwa nini?
Kwa nini? Sababu je, ana uhakika gani kabisa kama uhasama kati ya babake na Kagame umeisha kabisa? Ana uhakika gani? Pili, mimi naweza kuamini kwamba babake anamwandaa aweze akachukue sasa madaraka.
Mm-hmm.
Je, ushirikiano wake na Rwanda itamruhusu kweli kuchukua madaraka Rwanda, au inaweza kutumiwa sasa ili yeye kumweka kando? Babake hana kitu tena ya kupoteza, amekuwa rais, amechoka karibia miaka 38 sasa au 30 na huo ushirikiano wa majeshi, je, ana uhakika gani kabisa kama watu wenye wako kwa ile jeshi la nchi kavu au la ardhi la Rwanda wako 100 kwa 100 na
Na huo ushirikiano wa majeshi, lakini hatujaona tangazo rasmi hadi sasa, liwe ni la jeshi ama la serikali ya Uganda ama ya Rwanda linalosema hapana, sio, hakuna mpango kama huo. Hayo ni yake Muhoozi.
ndio hawajasema, ndio kumaanisha kwamba wako pamoja, lakini unajua wakati umeumwa na umbwa mara moja unakuwa unapaswa kuwa mwerevu, unapaswa kuwa mwerevu kabisa.
Naam. Mm. Mm-hmm. Mm.
Niliona kijana mmoja South Africa amezoea kwenda kupatia simba chakula Simba zile zimefungwa.
Ehe. Za kwa zoo.
Ndio.
Mm.
Sasa sababu ya ile mazoea, akaona sasa wale watalii ambao wanakuja awaoneshe umahiri wake kwamba yeye na zile simba wamezoeana sana, akaingiza kidole anagusagusa simba, ikashika kidole chake ikakata.
Mhm. Mhm. Ikakata. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo sababu hii ni siasa, hii ni siasa, na siasa uaminifu ni kwamba mimi nipate kile ambacho nataka.
Mm. Mm. Mm.
Katika Kifaransa wanasema hakuna urafiki isipokuwa faida.
Mhm. Mhm.
Sasa Rwanda itapata faida gani katika ushirikiano na Uganda?
Mhm.
Na Uganda itapata faida gani katika ushirikiano na Rwanda? Muhoozi anajua hayo? Hilo ni swali. Kile kilichosababisha waweze wakapigane Kisangani, je, kimeisha? Kile kilichosababisha kwa karibia miaka 2 wamefungiana mipaka na uhasama kabisa. Rwanda inateta kwamba watu wao wananyanyaswa Rwanda nani Uganda wanafungwa bila hatia, na Rwanda na Uganda kusema kwamba kulikuwa njama ya kupindua Museveni.
Mm.
Ule uhasama kweli umeisha au ulikuwa ni mchezo walikuwa wanachezea watu wengine? Kama ilikuwa ni mchezo, hapakukuwa kitu kama hiyo, hapakukuwa kama njama, basi hapo kila mmoja wao watafaidika, sababu wameonyesha ulimwengu kwamba wao wanajua kucheza mchezo wa kuigiza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama ilikuwa ni ukweli, ule uhasama ungali na yeye ndio atapoteza.
Mm. Basi kwa maoni yako ni kwa maana kipindi hiki kinaweza kuwa ni kirefu sana, na wacha kiwe ndicho cha kwanza tumezungumza, ni sehemu ya kwanza, tutarudi katika sehemu nyingine, lakini ningependa wewe kwa mtazamo wako uangalie, unaona kwamba hii hali baina ya Rwanda, siangalii baina ya M23 na Kongo, bali kati ya Kongo na Rwanda. Unaona kwamba itaishia wapi, ama unaona kwamba inaenda kuzima kabisa hii hali ya kivita, ili kuendelea kupasha moto misuli, kusema tutapigana, tutapigana, hatutaangalia, tutapigana, tutapigana. Unaona kwamba itaisha na waendelee kuishi kwa amani, ama itakuwa namna gani?
Mzee Kabila alisindikizwa na majeshi ya Uganda na Rwanda kuja Kongo na kuchukua madaraka.
Mm.
Baadaye wakakuwa maadui hasimu.
Mm.
Kabila mdogo alipoingia, kila mtu alitarajia kwamba kutakuwa uhusiano mzuri, sababu kuna wale hadi sasa wanasema yeye ni Mnyarwanda, yeye si mtoto halisi wa Kabila. Mimi sijui, sijawahi kuingia kwa maabara kufanya utafiti, nipime damu, hakuna lakini ilisemekana kwamba Kabila alitaka kukuwa na uhusiano bora na majirani, lakini wakati aliondoka madarakani, na kweli aliruhusu Rwanda mara mbili mara tatu majeshi yake ingie kwenda kutafuta FDLR.
Mm. Haijathibitishwa yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini wakati alipoondoka Kagame alisema kwamba kuna mambo mengi walikuwa wanataka kufanya, lakini serikali ya Kabila ilikataa, manake hawakukuwa wanaelewana.
Mm.
Felix akaja akasema, Kagame ni ndugu yangu, nataka tuishi kwa amani na majirani, na kila mara ukiwapata pamoja walikuwa wanashikana mkono, sijui nini.
Mm. Mm. Mm.
Leo inaanza kusema kwamba hakuna uhusiano bora.
Mm.
Najiuliza, hawa wote watatu walikuwa wabaya,
Mm.
na kwa kuweza kuridhisha Rwanda hao watatu walifanya nini? Unaona? Na je, Rwanda ilifanya nini ili kuweza pia kuridhisha hao watatu?
Hawa marais watatu wa Kongo.
Unaona? Sasa mimi ningelitaka waweke mambo wazi, wayaweke mezani kwamba
Kwa hivyo kwako wewe ni kumaanisha kwamba serikali ya Rwanda ina ubinafsi katika jambo hilo.
sijasema hivyo, lakini nataka nijue upande wake, upande wake iliweza kupeana nini ili kuonesha kwamba mimi nilifanya hivi, lakini hao hawako, na mimi nilikuwa nawaomba hivi, lakini hawakufanya.
Kuna shida gani? Okay. Mm.
Kwa hivyo itakuwa ni mambo imewekwa wazi, na tutaweza kukosoa hata serikali ya Kongo na wale marais kwamba hapana, kweli Rwanda ilikuwa na sheria sababu ilifanya hiki na hiki, lakini tizama
Mm. Mm. Wataweka mambo ya wazi namna gani? Kutahitajika mpatanishi ama
kunawezekana na hapo ndio hata Umoja wa nchi za Afrika ingeliingilia, au vile Kongo imeshaingia pia kwa East African Community pia wanaweza kuingilia, au SADC ambayo Kongo pia ni memba huko inaweza kuingilia.
na unaona kwamba
Unaona, zile nchi ambazo pia zina wanajeshi Kongo pia zinaweza kutafuta mbinu ya kutafuta namna gani jambo hili litafanyika.
kwako unaona kwamba ni yupi? Tuseme kama ni wewe, jibu pengine la haraka haraka, kama ni wewe wa kuchagua mpatanishi kati ya serikali ya Rwanda na ya Kongo, utachagua nani?
Mpatanishi mimi naweza kutafuta nchi kama Misri.
Kwa nini?
Naweza kutafuta nchi kama Misri sababu wana uzoefu, wakiwa na vita na Israel wanajua mbinu walitumia, na leo kabisa walikuwa maadui kabisa wale, lakini leo wana amani sababu walikaa pamoja na wakaelewana.
Na ikaisha. Naam.
Misri ilijua nini Israeli inataka na Israeli ilijua nini Misri inataka, na wakaweka mambo wazi, ijapokuwa ilikuwa chini kwa chini. Kuweka mambo wazi sio tu kwenda kutangazia raia, hapana, ni kati yenu nyinyi ambao mnakaa mezani mnaweka mambo wazi, sisi tunataka hiki. Misri inaweza kusaidia.
Naam. Raoul Kayebo, ningependa kukushukuru kwa muda wako na maoni yako ambayo kwa wakati huu ningependa tumalizie hapa kipindi hiki sehemu ya kwanza. Wakati katika sehemu ya pili tutakuja tukichambua nafasi ya jumuiya ya kimataifa katika migogoro ya iliyoko pale katika eneo. Kwa hivyo kabla ya kufunga kipindi kabisa, ningependa utoe kauli yako ya mwisho tuagane.
Ndio. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kama Waafrika tukae chini tuelewane sisi kwa sisi. Hili jambo huwa naliongea mara. Ndio, Wabantu labda wanaweza kuwa wako wanadharau Watusi, Watusi labda wanaweza kuwa wanadharau Wabantu, lakini mbele ya mzungu hajui Bantu, hajui Mtusi. Sisi sote sufuria moja, sisi sote sahani moja. Pili, tujue kwamba tuko kwa vita toka karne ya 15, tuko kwa vita. Bara letu ni bara tajiri sana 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 sana. Kuna nchi za Ulaya bila bara letu la Afrika ni masikini titiri, mafukara wale wa hatari sana, ambao kama hawaji kupora huku kwetu hawawezi tena kuongelewa ulimwenguni.
Naam.
Unaona? Lakini hao watu wanakuja wanatuchonganisha ili waweze kupora, wanatutumia ili waweze wakajiimarishe wao, waweze wakajitajirishe na waweze wakajiendelesha. Na sisi tunabaki katika ufukara na tumekalia dhahabu, tumekalia gas, tumekalia madini ambayo inahitajika leo kwa kuweza kuendelesha sayansi na mambo yake. Kwa nini tusikae pamoja kama vile Nkrumah alikuwa anataka? Baada ya uhuru miaka 60, miaka 70 kwa nchi zingine za Afrika, tungali tu katika hali ile ile, mawazo yale yale, kupigana sisi kwa sisi, kugombana sisi kwa sisi, kuuana sisi kwa sisi, na mzungu tu anakaa na anasherekea, na sisi tunaona tumependwa na mzungu, sisi ndio tuko mbele. Jamani, Haitatusaidia, haitatusaidia kamwe, haitatusaidia. Nimekuja kukaa nikapata kwamba vibaraka ambavyo Marekani anatumia sana sana, hao wanajigeuza madikteta, wanawatumia kwa miaka 30. Baada ya hapo wanatupa, inakuwa takataka. Unaona, wafikirie hayo.
Wafikirie hayo. Naam, shukrani Bwana Kayebo, hadi wakati mwingine tuonane tena.
Asante sana,
Asante kwa muda wako.
asante pia kwa wasikilizaji ambao,
Asanteni sana wasikilizaji wetu. Huyu ni mchanganuzi wetu, rafiki yetu na mmoja wetu Raoul Kayebo. Hadi wakati mwingine, muwe na wakati mwema. Tunaamini ya kwamba maoni yake na ushauri wake kwa wale wahusika wameusikia na wataweza kuutumia, kwa maana huenda ndiyo maoni ya wengine wengi na ndiyo matakwa ya wengine wengi. Wanaweza kuyatumia ili eneo letu liwe na amani, Rwanda kuwe na amani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwe na amani, watoto wa Afrika waishi kwa amani pasipo kuuliwa kwa bunduki wala kwa visu na kadhalika. Tupendane, amani kwa wote. Shalom. Radio Urumuri, mimi ni Fabiani.
asante sana.